Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kuwaleta watu wenye matatizo hapa ili mradi tu tujue namna gani ya kuweza kuwasaidia. Mapema leo hii tumepigiwa simu na ndugu yetu ambaye sasa hivi yuko hapa akisema kwamba tayari kashafika, si ndio, Dar es Salaam, ambaye ni Angel. Na kwa watu ambao labda ndo mnaanza kumfahamu leo hii, huyu Angel bwana ana matatizo ya kensa na kensa yake ipo kwenye shingo. Kwa hiyo alikuja akasema kwamba anahitaji msaada kwa maana historia yake kidogo ni ngumu na amekosa support hata ya kifamilia, nikimaanisha kwamba ndugu zake hususan kaka yake ambaye ni msimamizi wa mali zote ambazo zimeachwa na baba yao, lakini pia yeye ndo anayeshughulika na masuala yote ya kifamilia, alishindwa kumsaidia akimwambia kwamba ugonjwa aliokuwa nao ambao ni kensa, maana yake ni ugonjwa ambao huaga hawaponi watu. Kwa hiyo hata akiwekeza hela yake kumtibu mdogo wake itakuwa ni hasara, bora awekeze asiwekeze, amsubirie tu siku itakapofika afe, basi maisha yaendelee. Hicho ndicho ambacho alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukalitilia mkazo, tukaamua kuanza kuzungumza na nyinyi ambao mnatazama sasa hivi, ili mradi tu tuweze kumpatia mchango wa pesa, ili mradi tu aendelee na matibabu yake. Na kiukweli Angel huyu hapa tunashukuru Mungu aendelee kuwa salama, kwa sababu watu wengi walijitolea, wakajitolea na wakajitolea zaidi, si ndio? Yaani kitu ambacho mimi nilifurahi ni kwamba Angel alikuja hapa nyumbani ambapo ni kwangu na tulimtangaza bila kuonyesha mazingira yao wala chochote, lakini kwa vile tu watu waliguswa na kile ambacho walikuwa nakisema, si ndio? Maana yake wakaamua sasa kumsaidia hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa leo hii, mara ya mwisho nakumbuka alizungumza akisema kwamba ameambiwa mpaka mwezi wa tatu hivi kwenye tarehe kama ya leo hii arudi aje afanye vipimo kuja kuangalia hali yake inaendelea vipi. So baada ya kufika akawa amenipigia simu kwamba tayari niko Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya vipimo, lakini pia na dawa zilikuwa zimeisha, nimekuja kuchukua. Sasa leo hii kaenda hospitalini. Baada ya kwenda hospitalini akawa amepewa, akafanyiwa vipimo niseme hivyo, na majibu akapewa pia. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza naye kwa upande wake, atuambie ni hatua gani amepitia mpaka sasa hivi yuko hapa na nini kingineo ambacho kinaendelea. Angel, mambo?
Poa kaka, kwema tu za kazi.
Kwema? Salama, mzima wa afya?
Namshukuru Mungu na
Za afya pia.
salama.
Uko poa?
Ndio.
Nyumbani pazuri sana eh?
Kwa nini?
Naona tu afya nzuri, rangi ipo, mnene, yaani kila kitu kipo sawa.
Sema tu nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo chochote kile utakachokiona unaridhika, yani chochote utakachokula unaridhika.
Atuambie kwa ujumla toka ulivyoondoka maisha nyumbani yakoje na nini kilichokuwepo mpaka leo hii umerudi tena.
Kwanza namshukuru Mungu toka nilivyoondoka hapa nilifika nyumbani salama. Na nilianza kwanza, mamangu alifurahi sana kuniona kwa sababu alikuwa tu aniamini kwamba kila nikimwambia naendelea vizuri, yeye anahisi kwamba bado namficha, yani bado nina hali sio nzuri, lakini pia alivyoniona akapata amani. Na maisha kule namshukuru Mungu nimeishi tu vizuri, nimeendelea vizuri, sijapata tatizo lolote, ingawa ile dawa ilikuwa inanichosha, siku nyingine nakuwa sipo poa, siku nyingine nililegea kabisa nikazidiwa, lakini nikawa tena niko vizuri. Namshukuru Mungu nimepata muda mwingi tu wa kupumzika mpaka muda huu wa leo nimerudi tena huko hospitali.
Okay, kabla ya kuendelea kule ambapo ulienda hospitalini, nataka nirudi nyuma. Mara mwisho ulivyokuja hapo ulitupa taarifa nyingi za kuhusiana na kaka yako kwamba ni mtu ambaye hajatoa support. Labda sasa baada ya kukutazama wewe kwamba unaendelea vizuri na hatua zako za kwenye kwenda kupona zinaendelea kuonekana, yeye kwa upande wake anazungumza vipi au alisema vipi baada tu ya kurudi nyumbani?
Kiukweli kakangu sijaonana naye. Yaani toka nimerudi nyumbani sijamuona.
Kwa nini hujaona naye? Kwamba mnakaa mbali mbali ama
Yeye anaishi mbali kidogo toka nyumbani mpaka anakoishi yeye nauli 1500 tu.
kwa usafiri gani?
Daladala.
Daladala 1500.
Ndio.
Kwa maana yake akija nyumbani akiacha matumizi pale anaondoka hata miezi miwili mitatu haonekani.
Huwa anatuma kwa simu. Kama hana nafasi ya kufika kwa mama kumwangalia, anatuma tu, anamtumia kwa simu basi.
Lakini mama yako anamjali yeye, yani kaka yako anamjali mama yako.
Ninachomshukuru Mungu ni hicho kwamba mama anamtunza.
Kwa maana yake hakuna mama kulia njaa wala chochote.
Sawa, anapojaliwa yeye kaka anampatia na sio wakati wote. So unajua kwamba yeye ana familia yake, ana maisha yake. Siwezi nikamzungumzia sana mazingira yake kwa kuwa sijui huko aliko anaishije na sijakutana naye, sijaongea naye mpaka saa hizi. Kwa hiyo sijui chochote.
Kwa maana hata kumtaarifu pia kwamba umekuja nyumbani.
Sikumpigia simu kiukweli.
Mama yako pia akumpigia?
Atakuwa alimwambia ila hajanifahamisha mama kama aliongea na kaka.
Ushakaa na mama yako akamwambia kwa nini kakako anafanya hivyo?
Nimezungumza naye. Na sio kwamba mamangu anafurahia sana hiyo hali, hafurahie. Pia yeye mama ameshakaa chini na kuniita kuongea na mimi kwamba haya maisha yataenda mpaka lini? Nikamuuliza maisha gani? Haya ya kutokuelewana na kakako. Nikamwambia mimi sina shida. Yaani mimi sina shida yoyote. Yaani moyo wangu
Au mlikuwaga mna bifu zamani?
huwezi kuamini, sijawahi. Yaani hata siku moja sijawahi kumkosea. Labda kama nimemkosea bila mimi mwenyewe kujua. Lakini sikumbuki.
Huyo ni kaka yako ambaye mmechangia baba na mama.
Amezaliwa yeye, nimefuata mimi.
Baba na mama mmechangia.
Baba mmoja mama mmoja.
Sasa kwa nini sasa? Unajua kuna vile kifamilia, sidhani kama mtu kimkosea hususan ndugu wa kuzaliwa akashindwa kukwambia. Sidhani kama kuna sababu ya kumkunjia mtu, yani kutokuzungumza naye, yani kipindi chote kwenye shida na raha. Sidhani, yani kutokuwa kuna tatizo hapo kati. Maybe labda nyie mtakuwa mnatuficha.
Kama lingekuwepo mimi ningesema, kwa nini nifiche? Si hamna sababu yote ya kuficha kwa sababu kila kitu nimeweka wazi. Sasa kwa nini tena niendelee kuficha?
Tunajaribu kuangalia ile bondi ya kusema kwamba ni mtu na ndugu, yani tena baba mmoja mama mmoja, familia moja, tumbo moja, mmechangia baba na mama, si ndio eh? Afadhali ingekuwa labda mmeshia tu baba hapo sawa, nitasema kawaida hivyo vitu vipo tunaviona sana. Lakini mmeshia baba na mama, unajua eh? Yani nyinyi ni damu moja, unajua afu na damu ni nzito kuliko maji. Kuna ile tu hali kwamba hata kama mmekunjiana, mna hasira, mna chuki, lakini unaposikia mdogo wako au kaka yako na matatizo, unajua hata wewe mwenyewe lazima uwe active na matatizo yake. Unaweka beef pembeni afu maisha mengine yanaendelea. Lazima tu utakuwa active na matatizo yake, si ndio? Hicho ndo ambacho sisi tunaangalia kwamba kaka yako ana unyama gani ndani yake, kiasi kwamba hata kama amekuchukia wewe hakuwa na sababu ya kuchukia na matatizo yako, si ndio? Ni bora kuchukia angali ukiwa uko mzima wa afya, si ndio? Kuliko akuchukie na wakati bado na hali ngumu. Hicho ndo ninachosema.
Ni kweli, sio, yani watu wengi tu wanalizungumzia sana hilo. Lakini pia kuna wengine wananiambia kwamba mimi nirudishe moyo wangu, nimfuate nyumbani kwake, niwe naenda labda kumsalimia nyumbani kwake, hata kama yeye hataki kuja kuniona nyumbani, niende tu nimfuate.
Watu gani walikuwa wanakuambia hivyo?
Watu tu majirani, yani watu wazima.
Kule kule nyumbani. Walikuwa wanakuambia uende kwake. Kwani kakako ana umri gani makadirio kama unakumbuka?
Amezaliwa mwaka 1985.
85.
Ndio.
Makadirio kama miaka 35 hivi.
Ndio.
Si ndio? Sasa miaka 35 mbona ni au ndo umri unamchanganya?
Amna. Mbona ana umri mkubwa kusema kwamba ana mazingira magumu,
Sio mazingira magumu, unajua wakati mwingine watu tunakuwa vibaya. The way unavyozidi kukua, si ndio? Kuna wale wengine wanakuta umri mdogo lakini hata akili yake, mawazo yake na vingineo vyote vimepiga hatua. Labda kuna ile kale kahali kwamba mimi ni kaka atanifuata tu, unajua zile. Hicho ndicho ambacho mimi nakizungumzia. Maybe labda ndio hicho ambacho alikuwa na wish. Labda wewe ungeamua kutoka pale nyumbani ukamfuata afu ukasikiliza. Kwa nini ukuwahi kufikiria kwenda labda baada ya kuchukua ushauri kwa watu?
bado sijapanga, labda safari nitafanya hivyo. Inaumiza lakini.
Sema nikwambie kitu, mwache kwa sababu kachagua hayo maisha, wewe mwache. Nadhani tukirudi upande wa matibabu yako, nadhani leo hii ndo siku ambayo ilikuwa ni siku ya ahadi ulioambiwa uje ufanye vipimo, waangalie hali yako inaendelea, si ndio?
Ndio.
Labda utuambie tarehe 1 mwezi wa 4, sivyo?
Ndio.
Ehe, atuambie umefika hapa mjini, si ndio? Nini kinachoendelea? Ulifika lini? Lakini pia baada ya hapo leo ulivyoenda ulienda mida gani na ulifanyiwa nini na nini na nini? Simulie kila kitu mpaka sasa hivi kinachoendelea.
Nimefika wiki iliyopita, ilikuwa siku ya Jumatatu, na nimewahi kwa sababu niliishiwa dawa zangu za siku zote ambazo ninazo, Thyrox ambazo ni za homoni. Zilivyoisha nikafanya mpango wa kupata kule, ingawa huku kuna kati ya watu walionisaidia, kuna mmoja alininunulia kwa bima yake, akaniambia anisafirishie, lakini ikashindikana, ikabidi tu nifanyeje, nije mimi mwenyewe kwa wakati huo. Lakini
Ishindikana kwa nini?
ilishindikana kwa sababu kwanza kabisa yule mama alikuwa amenitumia pesa nimnunulie maharage kule nyumbani. Kweli nikamkusanyia maharage, katika kuyasafirisha ikashindikana, walikuwa wananiambia gharama kubwa. Kwa hiyo nikaona bora nifanyeje, nije nayo mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikahisi kwamba yeye atakuwa na shida nayo, ndio maana nikaamua kufanyaje, kusafirisha kwa haraka. Ndio nikaja kwa haraka ili nipate pia na ile dawa yangu.
Lakini pia umeshakuja nayo ya maharage na umemkabidhi.
Ameshapokea siku hiyo hiyo ambayo nakuja.
Jambo zuri bwana. Huo ndio uaminifu ambao watu pia wanapenda kuona. Leo hii umeenda hospitalini.
Leo kwa kweli nimeamka mapema sana kwa sababu nimefika kule nimeandika jina wa kwanza kabisa. Nimebahatika kumuona daktari kwa haraka mapema mpaka kufika 7:30 nilikuwa tayari nishamuona daktari na ameshaniandikia vipimo kila kitu. Nimepima kwa haraka kwa kuwa foleni haikuwa kubwa, nimepima tayari, nimesubiri baada ya masaa 3. Tayari nimemuona daktari tena, majibu yameshapatikana. Sijaja na makaratasi ya majibu kwa sababu wametuma kwa njia ya internet moja kwa moja. Ila kuna mengine ambayo yaliprintiwa nayo yamebaki kwenye faili, nilibahatika tu kuyapiga picha. Kwa hiyo niliyapiga tu picha machache, lakini si unajua tena waandishi wa kidaktari ni ngumu ni haya hapa niliyoyapiga picha. Basi nimeongea na daktari, yeye kwamba ameniambia kwamba mambo mengine yote, mfano ini nimepima, figo nimepima, damu kwa ujumla nimepima vipimo kama 7 hivi. Hivyo vingine vyote viko sawa, ila kwenye upande wa wale wadudu bado wapo, sio kwa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kiwango kimepungua na hawaenei. Kwa hiyo yeye daktari anaamini kwamba ile dawa niliyopata huenda bado inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tuiache kwa muda huu iendelee kufanya kazi, na ameniambia tarehe 20 mwezi wa 5 nirudi tena kuja kupima.
Sio ile dawa ambayo ulikuwa umekuja kipindi kile ukawa umeenda ukapatiwa dawa ukaitumia, ukaja ukarudi ukafanya mrejesho ukasema unaenda nyumbani.
Ndio hiyo hiyo.
Inakuwa inafanya kazi kipindi chote.
Ndio. Kwa amesema kwa muda miezi 6, nikamwambia lakini sasa tarehe 20 itakuwa sio miezi 6 tena. Nimemuomba daktari kutokana na maisha yangu. Kuja kila mwezi kila mwezi ni ngumu sana, napata shida kwenye upande wa uchumi. Kwa hiyo nimemuomba kama kuna uwezekano hakutakuwa na athari yoyote ile ndani ya mwili wangu, basi nikae angalau hata miezi 4 ukijumlisha na hii miwili iwe 6, manake nirudi mwezi wa 7. Ili iwe rahisi kwangu nikisharudi mwezi wa 7 nirudi kwenye matibabu na nirudi kwenye maandalizi ya mtihani wa mwezi wa 9, ambao ule nilitaka nifanyeje, nisapue ule mwezi wa 9 mtihani wangu mmoja. Daktari amesema hamna shida, kama utahisi utakuwa vibaya uje mwezi wa 5, lakini kama utakuwa tu unaendelea vizuri basi vuta mpaka hiyo mwezi wa 7 tuje tufanye vipimo.
Kwa nini usingetafuta tu eneo ambalo unakuwa karibu hapa? Sababu wewe unavyosema uongezewe muda. Unajua mwenyewe una doubt kwenye hicho kitu kwa sababu gani? Ni bora unaangalia mara kwa mara ili wajue maendeleo yako. Kwa mfano labda umeenda mwezi wa 7 afu ukakuta madudu ndio yashaongezeka yashakolea, kwa itakuwaje?
Natamani sana nibaki hapa Dar, lakini nitabakije? Sina, labda ningepata mtaji niwe najishughulisha nafanya biashara wakati naendelea kubaki hapa Dar.
Kwani wewe ulikuwa unataka kufanya biashara gani?
Mimi mwenyewe katika maisha yangu nimeshawahi kuwaza biashara mbili. Biashara ya kwanza kabisa ambayo naipa kipaumbele, ambayo sitatumia nguvu, sitakuwa nahangaika kwenye hekaheka za watu, ni uwakala. Kuwa tu agent sehemu moja kwenye kibanda changu basi. Uwakala wa Voda, Tigo, Airtel na Halopesa. Na ambapo naamini kwamba nikiweka hicho kitu kama biashara yangu itakuwa, basi nitafanya biashara nyingine.
Na kingine? Umetaja kazi mbili, ya kwanza hiyo ya wakala.
Ya pili ni biashara ya nguo au viatu, lakini hiyo itanipa shida kidogo. Basi tu nimefikiria hivyo.
Lakini biashara ya wakala ushe kuifuatilia uione jinsi ambavyo ipo
Ndiyo, nimewahi kufuatilia.
au ushe kuifanya kipindi hicho?
Hapana, sijawahi kubahatika kupata mtaji wa hivyo wa kufanya hiyo biashara.
Kwa mfano sasa biashara yako mtaji wako unagharimu shilingi ngapi kwa makadirio ambayo umeyatazama pale kwenye kila kitu?
Nimejaribu kuwaulizia ambao wazoefu wa hizo biashara, kwa mtaji mdogo kabisa angalau kila laini iwe na 500,000 500,000. Kwa hiyo kwa laini 4 milioni 2. Kwa hiyo nimeulizia hivyo, nimepata majibu hayo.
Basi ya Mungu mengi, watu wako wengi, mimi nadhani ni pesa ambayo ya kawaida tu, watu wakiamua kukusupport na kusupport. Sasa hapo maana yake unajua kitu ambacho nimekitazama ni kwamba sawa, Hapo line tumeweka 200,000, bado eneo la kufanyia kazi, bado sijui hujaona vibali vya kufanyia kazi. Unajua kuna vitu vingi sana eh. Itakugharimu hela kubwa sana. Unafahamu hilo? Kwa mfano kama 200,000 maana yake ni line umeweka. Hizo line zako labda makadirio 4, si ndio? Kuna Halotel, kuna Voda, kuna Tigo, kuna Airtel Money, si ndio? Ziko 4. Hapo ni hizo line. Lakini pia ukiachana na hivyo, bado pia kutafuta eneo la kufanyia kazi itakuhitajika pesa pia uzitoe pale, si ndio? Lakini pia bado vibali vya serikali, si unafahamu hivi vitu? Lazima vitundike pale ili utakapopita usio mtu wa kukimbia kimbia na kufunga funga, si ndio? Lakini pia hiyo biashara yako ina ushawishi na mazingira utakayokuwa umekaa. Lazima ukae sehemu zenye movement nyingi sana, si ndio? Ili mradi uweze kuifanya biashara yako kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ukifuatilia haraka haraka hapa, ukiwa na hela ndogo sana ikikuhitaji ili uonao vitu labda kwenye 4 hivi au 3 hivi na something, ndio hivyo, kwa sababu haujapata sehemu ya kukaa, si ndio? Hujalipia zile gharama za vibali na nini vya serikali ili uweze kukaa hapo. Hasa unadhani inakuwaje? Dar es Salaam pia maeneo ni gharama. Ukishasema nafanya biashara huwezi kukuta frame ya shilingi 30,000, unajua. Frames zinabakia zinaanzia laki kuendelea mbele, si ndio? Lakini pia lazima ukae sehemu ambayo unajua mazingira yako, sababu huku matapeli pia wako wengi, watakuja watu watakutishia hata bastola. Wengi tunaona wanaibiwa tu. Hivyo hivyo kibanda chako cha milioni 2, mtu anakuja na bastola na anachukua na upigi kelele hadi anaondoka. Kuna vitu vingi, sikukatishi tamaa, lakini angalia kitu kizuri zaidi ambacho kitakutengenezea hela haraka haraka, kwa sababu pia wakala nadhani unafahamu, utamhudumia mtu sawa, si ndio? Utatengeneza hela kwa sababu zile ni commission, si ndio? Wewe unajua hata mfumo wa commission wanadaigi kwamba ni hela ndogo, labda wewe una mtaji mkubwa afu unafanya sana zile huduma mara nyingi sana, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo. All in all, sisi tutawacha namba zako pale, alafu tutaona namna ambavyo watu watakuchangia. The utakapopata pesa utaangalia kitu kizuri zaidi cha kufanyia, sababu kuna vingineo vizuri zaidi kuliko hata hiyo ambayo umeitarget wewe, si ndio? Hiyo mara nyingi inahitaji mtaji mkubwa, si ndio? Ukiwa na mtaji wako mkubwa, basi biashara inafanyika vizuri, ingawa pia una uwezo hata kuweka hata labda mfano 300,000, 200,000, wengi nao wanafanya na maisha yao yanaendelea. Na vibanda vyao ndio maana wengi wao wanatengenezaga vya mabati vile, cha kukabeba amekaa katikati kapo size yake tu. Si unaonaga hicho kitu eh? Kwa sababu ya kuogopa kukodi maeneo na nini. Kwa hiyo ukiwa nacho kale pale ukatengeneza labda 500,000, ukakaeka sehemu pale, ukajiweka na wewe ndani, ukajibana nacho size nacho, basi unakuta tu ndakuomba labda sehemu ya kukaweka tu pale mbele, basi unaona koko humo ndani unafanya hizo huduma. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Lakini yote kwa yote mimi naamini Mungu mkubwa, Mungu na uwezo, na sisi hapa mawazo yetu yatakuwa yameishia hapa, lakini naamini kupitia michango ambayo watu wataanza kuchangia leo hii na kila ambacho kinaendelea, ndio utapata ufunuo zaidi ya kujua kwamba nifanye biashara gani, si ndio?
Ndio.
Haya bwana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nituambia kwamba vijidudu vimebakia kidogo.
Ya, wamesema kwamba tatizo bado kidogo.
Kwa hiyo maana yake vinazidi kupungua au vimestack tu, havisambai, viko pale pale.
Ndio. Havisambai, ila viko vile vile, ila tu vinapungua kadri siku zinavyozidi kwenda. Ndio maana amesema kwamba nikakae nisubiri tena kidogo, kwa sababu ile dawa iendelee tena kufanya kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tatizo litakuwa limeisha.
Hebu gusa sehemu ya mwili wako ambapo unahisi vipo wapi? Gusa shingoni wapi?
Ngumu kuhisi kwa sababu tatizo limeanzia hapa. Kwa hiyo sasa sielewi kwamba walivyoangalia kwenye mashine tatizo
Wanakupima wanaingiza kitu au wanafanyaje?
Hapana, kuna sindano unachomwa ya dawa ambapo unaingia kwenye mashine.
Haya sawa bwana. Basi taja namba yako ili mradi tu watu waendelee kusupport, tujue namna gani unaweza ukaanza kusurvive hapa, maisha yako mengine yake yanaendelea kama kawaida.
Ni Tigo Pesa 0674 26 44 86. Jina Angelina Mvula.
Haya, wasisitize sasa watu kuchangia.
Ninaomba nisaidie kwa hilo ili niweze kuendelea na maisha mengine, kwa sababu nikiwa na kitu changu cha kufanya bila shaka nitajitegemea. Naamini mmenisaidia sana, ninawashukuru sana mpaka hapa nilipofika. Naomba nisaidiwe kwa hili. Asanteni.